Rafiki wa kweli ni yule ambaye unamuona wakati wa shida. Kwa hiyo hawa ni marafiki wa kweli kweli, kwa sababu wametuletea msaada wakati sisi tuna shida. Kwa hiyo kwa niaba ya maafisa na askari wa chuo cha mafunzo nitoe shukrani zangu za dhati kabisa. Lakini niseme kwamba nimepokea magodoro haya kwa niaba ya waziri wa nchi, afisi ya Rais, tawala za mikoa na idara maalum za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar Khamis Bakari Khamis amepokea msaada wa magodoro 100 kutoka kwa taasisi ya Muzdalifa na mtandao wa haki za binaadamu Tanzania THRDS kwa ajili ya wanafunzi wanaotumikia kifungo Chuo cha Mafunzo. Akipokea msaada huo makao makuu ya Chuo cha Mafunzo Kilimani, Kamishna Khamis amezishukuru taasisi hizo kwa kuona umuhimu wa kuimarisha mazingira mazuri kwa wanafunzi hao ambao wana uhitaji mkubwa katika kuwarekebisha tabia ili kuwa raia wema hapo baadaye.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo pia kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa wizara yetu hii tutoe pongezi na shukrani zetu za dhati kabisa kwa msaada huu. Asanteni sana. Lakini niseme tena kwamba msaada huu umelenga kwenye kuleta utu wa mtu. Yule mwanafunzi kwa maana mfungwa yupo ndani, uhuru wake kidogo umepungua, hana uwezo wa kwenda madukani kutafuta godoro, lakini alihitaji, atalipata wapi? Kwa hiyo kama kuna watu huku nje wanafikiria shida za watu ambao wako ndani, basi ni kitu cha kushukuru sana. Kwa hiyo msaada huu umekuja kwa malengo ya kuonesha utu, ubinadamu, lakini pia heshima. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kabisa kabisa, kwa sababu tunasema kuna msemo wa utani wanasema gereza ni second street. Hatuombei kwenda kule, lakini hatukatai, inaweza katokea siku moja ukajikuta umetelezea kule, si ndio? Kwa hiyo ni vyema basi tusiwe na tabia kwamba ya kusema wache wakome wafanye yani shauri lao. Hapana. Kama tuna chochote cha kuweza kusaidia basi tuweze kusaidia, na hii ni kwa ajili tu ya utu, kwa sababu kibinadamu amekosea, anatakiwa arekebishwe. Sisi warekebishaji tunafurahi sana kama yule mtu tunayemrekebisha atakuwa katika mazingira mazuri, lakini kama tunamrekebisha bado hana zile haki za msingi za kibinadamu, bado itakuwa yale tunamfundisha hayawezi yani hayawezi kukua na manufaa. Kwa hiyo mwisho wa siku atarudi kwenye jamii huyu. Akirudi kwenye jamii na yale ambayo tunakusudia tumfundishe ili atakaporudi kwenye jamii awe mtu mwema, hatafanikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuwa ni mzunguko tu, anarudi kwenye jamii baada ya wiki, mwezi, anarudi tena chuo cha mafunzo, baada yani miezi mitatu anarudi tena kwenye jamii. Tunakuwa haturekebishi, lakini lengo letu ni kufika mahala kuwa na Zanzibar salama, kusiwe na vitendo viovu kwenye jamii, kusiwe na matukio ya mabaya mabaya, wizi, si udhalilishaji, ubakaji. Yote lengo letu tuyaondoshe. Tutaondosha vipi? Hili sio jukumu la chuo cha mafunzo peke yake, ni jukumu la jamii. Sasa jamii yote ikihamasika kuboresha maisha ya wanafunzi ili wapate elimu nzuri, wafundishwe vizuri, ili wakirudi kwenye jamii wawe watu wazuri, na wenyewe watakuwa ni wawakilishi wetu wa chuo cha mafunzo kutoa elimu huko uraiani, ili mambo maovu yaondokane katika jamii yetu. Kwa hiyo niseme kwamba msaada huu ni una maana zaidi ya msaada. Kwa maana nyinyi mmeona tumeleta magodoro, lakini ndani yake ina impact kubwa. Utaleta hamasa kubwa kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu ambao wanafundisha wale wanafunzi. Kwa hiyo mwisho wa siku tuna imani kabisa tutafikia lengo la kuondosha matatizo au maovu katika jamii yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pia niseme kwamba mahitaji ya wanafunzi katika vyuo vya mafunzo si magodoro peke yake, kuna vitu vingine. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa kwenu nyinyi taasisi mbili hizi za THRDS na Muzdalifa, kama kuna vitu vingine mnaweza kutusaidia, tunawakaribisha. Lakini pia tutoe wito kwa NGO zingine mbali ya hizi mbili, Tanzania na nje ya Tanzania, kutusaidia kwa yale mahitaji ya kibinadamu. Kuna mahitaji mengi sana. Kwa hiyo kama utatokea mtu ana msaada wote wa kibinadamu ambao unaendana na masharti ya chuo cha mafunzo, basi tunawakaribisha sana na tuko tayari kupokea.
Naye mkurugenzi wa Muzdalifa Charitable Organisation Farouk Hamad Khamis amesema kuwa taasisi imehamasika kutoa msaada huo kupitia michango ya wafanyakazi pekee kwa ajili ya kuiunga mkono serikali kwa kuweka mazingira bora kwa wanafunzi.
Msaada ambao utaukabidhi leo hapa, huu ni fedha za wafanyakazi wetu, hakuna mfadhili wa nje wala wa ndani. Wafanyakazi wetu kila mtu kachangia, aliozungumza na rafiki yake, aliozungumza na nani, basi na akachangia. Ndio maana hatuna nembo yetu hapo wala hatuna logo wala nini, kwa sababu huu ni msaada wa wafanyakazi wenyewe. Lakini kwa sababu katuomba kwamba tushiriki, basi tukaona na sisi ni vyema tuje, kwa sababu serikali na hii tuone kwamba tunaunga mkono. Lakini nitatoa ahadi moja tu hapa kwamba tuna msaada wa container ya magodoro ambayo inatoka Marekani, nategemea mwezi ujao itaingia Zanzibar. Kwa hiyo magereza wataweza kufaidika, na lengo lake ni kusaidia wale watoto ambao wanakaa katika shule wakati wa tuition, wakati wa kambi. Kuna shida sana huko mashuleni, lakini pia tukaona na huku nako wanastahiki. Tukitizama hapa polisi wanachuo pia nao wameomba pia, na wao tumesema tutawapelekea.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa taasisi ya mtandao wa haki za binaadamu Tanzania Onesmo Olengurumwa amesema kuwa wataimarisha ushirikiano na serikali katika kuyapatia ufumbuzi matatizo ya kibinadamu.
Kazi yetu kubwa ni kutetea haki za binadamu, na wanachama wetu wanafanya kazi nyingi sana za kuhakikisha kwamba makundi yote ya haki za binadamu wakiwemo wafungwa wanaendelea kuishi katika mazingira ambayo ni salama, yenye kujali utu na ubinadamu. Kwa wale ambao ni Wakristo, mtakumbuka sisi tuna kitu kinachoitwa matendo ya huruma, si ndio? Matendo ya huruma ni pamoja na kuwakumbuka wale wenye kuhitaji, wale ambao hawawezi kujisaidia, kwa sababu mtu tayari yuko ndani kama mfungwa hana njia yoyote, anaweza kujitafutia godoro, mahali pazuri pa kulala na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sote kuwa na matendo. Hata Mtume Isa nyewe mnamuita, alikuwa ana matendo mengi sana ya namna hiyo. Kwa hiyo tukasema ni vyema sisi wanachama wetu, kwa hiyo mchango huu wa magodoro 100 ni wanachama wetu wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu ambao wengi wao wamechangia ni wanaotoka upande wa huku Zanzibar, lakini hata wakule upande wa bara wamechangia kwa lengo la kuhakikisha kwamba ndugu zetu ambao wako katika vyuo vya mafunzo, na mimi niwapongeze mkamishina na Zanzibar kwa ujumla, majina mlilolipa magereza yetu huku Zanzibar ni jina zuri sana, ni vyuo vya mafunzo. Manake binadamu huwa tunakosea, lakini pia tunakuwa na nafasi ya kujirekebisha. Kwa hiyo tunaamini kwa kulipa jina hilo kwamba ni vyuo vya mafunzo, tayari kisaikolojia unamwandaa mfungwa ahisi kwamba amekuja hapa kufunzwa namna gani anaweza kuishi na wanajamii wengine bila kufanya makosa na kae kama ni wanafunzi. Kwa hiyo wanajifunza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli tungependa hata kule bara baadaye ikiwezekana majina pia ya taasisi zetu tuweze kuziboresha, ziweze kuwa kwa kusikia tu jina inaweza kawa ikamsaidia na kumjenga mwingine. Kwa hiyo tuwaombe wadau wengine na wanachama wengine wote wa mtandao na mashirika mengine ya haki za binadamu tuendelee kushirikiana na serikali huku Zanzibar kutatua changamoto mbalimbali za wananchi zikiwemo maeneo ya haki za binadamu, huduma mbalimbali za kijamii. Na niombe pia serikali muendelee kutushirikisha panapokuwa kuna uhitaji wa kuchangia pale tunapoweza kuchangia kimawazo, kifedha, kiutaalamu katika mambo yanayohusu wananchi wetu. Ndio maana taasisi hizi zinaitwa taasisi za kiraia. Maanake ni kwamba ni taasisi ambazo zinakwenda kutatua changamoto za wananchi pale ambapo serikali inashindwa kufikia kwa wakati huo, basi sisi tunaingia, tunakuwa tunasaidia. Kwa hiyo ni jambo ambalo tuendelee kuliboresha, na kwa sababu mtandao wetu ndio unaanza kuwa na branch yake huku, kwa hiyo tunaamini kabisa ushirikiano utaendelea kuwa mkubwa baina ya wanachama wetu na ambao ndio wanabeba huu mtandao huku Zanzibar na serikali yetu ya Mapinduzi huku Zanzibar. Kwa ufupi nishukuru sana na nimshukuru mrajisi wetu kwa kuendelea kutuunganisha na ni jambo ambalo linaleta faraja kubwa sana. Ameendelea kutuunganisha sisi asasi za kiraia huku Zanzibar na serikali yetu ya huku Zanzibar. Kwa hiyo tunashukuru sana na naomba tuendelee na moyo huyo. Mimi nishukuru na niseme asanteni sana.